Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ambayo bila shaka utakuwa umeishaisikia sikia, lakini kama hujaisikia basi niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kamili kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko katika ligi ya NBA, National Basketball Association ya Marekani, yanazungumzia ile NBA ya mpira wa kikapu kule nchini Marekani, ambapo mmoja kati ya wachezaji maarufu sana ambaye anafahamika kwa jina la KOBEBRYANT, ni kwamba KOBEBRYANT amepoteza maisha usiku wa jana, ambapo amepata ajali wakati anasafiri akiwa na mwanaye wa kike, ambapo walikuwa wanatumia usafiri wa helikopta, na ambapo helikopta hiyo ilipoteza mwelekeo ikiwa angani na kwa bahati mbaya ikadondoka eneo la kule Los Angeles Canabas, ambapo ni sehemu ambayo ndipo ajali hiyo imetokea. Na katika ajali hiyo ya helikopta ambayo imedondoka imepoteza uhai wa watu watano akiwemo KOBEBRYANT pamoja na binti yake. So hiyo ni habari ambayo kiukweli imeshtua watu wengi sana katika upande wa burudani na watu wengi sana tofauti tofauti wamekuwa wakitoa pole kwa familia na watu wote ambao wameguswa na msiba huo, ambapo mmoja wapo ni pamoja na rais mwenyewe wa Marekani Mheshimiwa Donald Trump, naye pia ametuma salamu zake za rambirambi kwenda katika familia na pamoja na watu wapendwa wote waliokuwa wanamfahamu KOBEBRYANT. KOBEBRYANT ni mcheza kikapu maarufu sana ukiachana na Michael Jordan, basi anayefuata ni KOBEBRYANT kwa sababu yeye pia ameshacheza katika ligi hiyo ya NBA nchini Marekani kwa muda wa takriban miaka 20, ambapo alikuwa anavaa jezi zamani kabisa alikuwa anavaa jezi namba 8, na mwishoni wa mwa karia yake kabla ya kustaafu ni kwamba alikuwa anavaa jezi namba 24 ambayo ndiyo watu wengi sana wanaifahamu zaidi. KOBEBRYANT alikuwa anavaa jezi namba 24 akichezea timu ya Los Angeles Marekani inayokwenda kwa jina la Lakers. Kwa hiyo KOBEBRYANT ni kwamba alizaliwa mwaka 1978 na amefariki siku ya jana tarehe ambapo jana ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ambapo amezaliwa mwaka 78 na amefariki siku ya jana. So rest in peace kwa KOBEBRYANT pamoja na binti yake, ambapo pia vile vile kitu kingine ambacho kimegusa zaidi ulimwengu ni kifo cha binti huyo wa KOBEBRYANT, ambapo moja kati ya marais wa Marekani, hapa namzungumzia Barack Obama, rais mstaafu wa nchi ya Marekani, ametoa pia salamu zake, na pia kitu ambacho amezungumzia zaidi kwa upande wake yeye, amesema kwamba kifo cha mtoto wa KOBEBRYANT ndicho kilichomliza zaidi. Naam, hicho ndo kitu ambacho kimemgusa zaidi. Ukiachana tu na msiba wa Kobe, pia basi binti yake, kifo cha binti wa KOBEBRYANT kimemgusa zaidi Barack Obama. Pia ni kwamba siku ya leo maelfu ya watu wamekusanyika huko nchini Marekani, maeneo ya Los Angeles na sehemu nyingine tofauti tofauti, mashabiki na watu ambao walikuwa wakifuatilia ligi ya NBA wamekusanyika kwa ajili tu ya kutoa ya kukusanya na kumkumbuka KOBEBRYANT akiwa kama moja kati ya wachezaji ambao kiukweli unaweza ukawaita ni ma legend. Ni mchezaji ambaye amecheza kikapu kwa muda mrefu sana. Ni takriban watu wamekuwa bado wadogo mpaka wanavyokuwa wamekuwa wakimtazama KOBEBRYANT. So ni kwamba pia vile vile ni kwamba uko Marekani watu wamejikusanya kusanya sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutoa salamu zao za shukrani, na watu wengi sana wamekuwa wameguswa sana na msiba huo. Wengi walikuwa wakilia kutokana na jinsi ilivyowagusa. Na pia vile vile bila kusahau moja kati ya timu ambazo amechezea KOBEBRYANT kwa muda mrefu zaidi, hapa naizungumzia timu ya Los Angeles ya kikapu inayofahamika kwa jina la Lakers, ambapo kwa sasa hivi ndio timu ambayo LeBron James ndipo anapochezea. Ni kwamba imeshuka pale Los Angeles kwa ajili ya kuadhimisha na kuhudhuria mazishi ya KOBEBRYANT. Lakini pia vile vile moja kati ya wachezaji ambao ameguswa zaidi na tukio hilo si mwingine bali ni LeBron James, ambaye yeye anajiita King James katika ukurasa wake wa Instagram.
LeBron James yeye baada tu ya kushuka na kukutana na baadhi ya watu ambaye hapa tukizungumzia wale wachezaji nguli ukiachana na kina Steph Curry, lakini LeBron James ni mchezaji ambaye ameshawahi kuwa MVP mara nyingi sana kama alivyokuwa KOBEBRYANT na wachezaji wengine ambao wamepita kama Michael Jordan. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba LeBron James baada tu ya kushuka ameguswa zaidi na msiba huu kiasi kwamba alikuwa baada tu ya kushuka kwenye ndege, baada ya kusalimiana na baadhi ya watu, amekuwa akilia mfululizo, yani alikuwa analia muda wote kwa kuonyesha jinsi gani msiba huo umemgusa zaidi. Na pia vile vile ukiachana na hilo, ukitazama page, tumepitia page katika page ya Instagram ya KOBEBRYANT ni kwamba tumegundua kwamba posti ya mwisho kabisa ya KOBEBRYANT ambayo imepostiwa siku ya jana mapema tu ni posti ambayo ndio ile posti alikuwa amemposti LeBron James akiwa naye pamoja, yani akiwa kama vile anamkabidhi majukumu ya kuiongoza Lakers Los Angeles, timu ya kikapu, ambapo posti hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba imefikisha yani ndani ya masaa tu karibuni takribani masaa 16 hivi au 19 kama sikosei, ilikuwa tayari imeshafikisha like milioni 8. So ukiwa kama mdau, ukiwa kama umeguswa au unafuatilia game ya kikapu au unamfahamu KOBEBRYANT, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram. Unaweza kufollow page yetu kwa jina la drama_tz. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.